Hakuna mtu yoyote anaweza kunitumia kama mimi sitaki kutumika. Sio kama unanielewa vizuri. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunilazimisha mimi kunitumia kama mimi sitaki kutumika. Umeelewa vizuri? So tafsiri yake ni kwamba kama ninatumika basi takuwa mimi nimeamua nitumike. Katika mkataba natakiwa umtukane fulani, umseme vibaya fulani, umshambulie fulani. Kitu ambacho nimeshakigundua, watu wengi unajua unaweza kuwa muongo alafu ukajikuta wewe mwenyewe umeuamini uongo wako. Yaani umekuja hapo umedanganya watu labda bwana posta huko kuna gorofa limeungua. Au sio bwana? Alafu ukakaa kwa muda ukaona au limeungua kweli nini? Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu walijidanganya kwamba wao ni wakubwa na baadaye wakajikuta wameamini huo uongo wao. Sasa hii inanifanya najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Hapa sasa hivi hata nikigongwa na gari sisikii maumivu. Nasikia raha sana.
Sawa bro. Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye wakati mwingine wa Cheche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunakutana na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Ni mwendo wa kushusha. Tulikuwa na high na low, sasa hivi tunashusha. Baba Levo, uko poa bro?
Mimi niko vizuri sana na niseme wazi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo ananitendea, amenitendea kwa mwaka 2020. Umekuwa ni mwaka mzuri sana kwangu, tofauti na mwaka 2019 ambao ulikuwa ni mwaka wa matatizo na majanga. So tuliufungua vizuri na tukakamata kijiji kwa kutumia High na Low pamoja na Zipo Mpile Papa, lakini katikati hapa tukatupa Ngongingo na Yes No zikakamata, na mwisho sasa tunafunga na ngoma ambayo na uhakika 100% kwamba hakuna msanii yoyote kwa kipindi hichi kilichobakia anaweza kutoa ngoma kali kuzidi Shusha. Hayupo huyo msanii, hayupo.
Mpaka tumalize mwaka.
Kwa ni mpaka tumalize mwaka. Watu wataachia ngoma lakini haitakuwa ngoma kali kuzidi ngoma niliyoachia. Na hii nilisema kwamba mwaka niliufungua na ninaufunga, na wakizubaa tena 2021 nitaufungua tena mimi.
Fungu.
Nikiufungua tu ajue kabisa mimi ndo nitakayeufunga. Yes.
Sawa, tunashusha brother. Ni ngoma ambayo audio umeachia audio, lakini naona imeenda sana kwenye mitandao ya kijamii, wapi inatembea, yani naona ni speed ambayo ni tofauti hata na ngoma zako ambazo nishawahi kufikiria. Unadhani hii ndio itakuwa ni project yako kubwa kwa upande wako kufanya vizuri mtaani na pia kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah. Nanili Shusha ni project kubwa kuliko project zote ambazo nimeshawahi kuzifanya tangu nimeanza muziki. Kwanza nimefanya kazi na msanii mkubwa Afrika, soba Tanzania pamoja na duniani ambao ni Diamond Platnumz. That why ndio maana umeona impact yake imekuwa ni kubwa. Kingine ni kwamba nilijipanga sana kumshirikisha Diamond. Nimetumia zaidi ya miezi 9 kumpelekea idea za ngoma na kila kitu, anakubali, anakataa, anakubali, kataa, anakataa, anakataa, mpaka akaja kunasia kwenye Shusha, akatia verse tena yeye mwenyewe ndo akaniambia, baba, hili sasa tunaua.
Lenyewe.
Yeah, kwa sababu kwenye Ngongingo Diamond aliingiza verse. Kwenye Ngongingo ile verse ya pili ilikuwa ni ya Diamond.
Ngongingo surprise kabisa.
Ile kama semitela neso mneso nyuma kalambwanda ilikuwa ni Diamond. Baadaye Ray alivyoonyesha kama anaipenda zaidi Ngongingo, Diamond akasema basi mimi verse yangu mimi nitoeni. Au sio bwana? Ili hii ngoma ufanye wewe na Rayvanny, alafu mimi nitakupa nafasi ya kufanya ngoma mimi na wewe tuwe wawili kuliko kutulundika wote wawili kwenye wimbo mmoja. Ilikuwa ni idea iliyoniumiza sana kwa sababu mimi lengo langu kubwa pia ilikuwa ni yeye kuwepo kwenye ngoma yangu.
Ngongingo.
So yes. So lakini sikutaka kumuonyesha kwamba nimechukia au nimekasirika, nimefanyaje. Nikajua tu kabisa hapa mbeleni mimi nitafanya naye kazi kwa sababu niko naye karibu kila siku, tuko naye, tutafanya. Na tumefanya. Ni ngoma kubwa na ninarudia tena, hakuna msanii yoyote Tanzania atakayetewa ngoma ambayo itafunga mwaka yenye ukubwa zaidi ya Shusha. Na video yake, kuhusu video yake, video ya Shusha Bajeti yake ni milioni 24.
Milioni 24.
Yes, mimi sina hela. Mimi sina hela. So nilichokifanya nimemwomba Diamond anisaidie, kwa sababu ukiangalia bajeti ya nguo peke yake ni milioni 8, kwa sababu ni video ina watu wengi na hatununui nguo dukani, tunashonesha kwa madesigner, watu wana design nguo za watu tofauti tofauti. So nimemuomba kama kuna uwezekano aweze kunilipia hiyo video and then atanikata katika mshahara wangu katika kazi yangu ninayofanya kwake, au kama ataamua kunisaidia kama ndugu yake anisaidie, kwa sababu yeye ni mtu ambaye ana mahela mengi, au sio bana, anisaidie kunipush, kwa sababu tangu siku ya kwanza ananiajiri kwenye kituo chake cha radio alisema kwamba Baba Levo na kuajiri kuwa mtangazaji, lakini nitakusaidia kwenye mziki pia ili sanaa yako isife. Yes.
Sawa, Baba Levo, umeniambia budget ya video ni milioni 23 ambazo 24 ambazo umesema umempa ombi Diamond akusaidie. Kwa hiyo milioni 24 hakuna hela ambayo tayari wewe unayo labda robo au nusu ya hiyo hela?
Hata nikipata mimi itakuwa ni kidogo sana. Itakuwa ni kidogo sana ambayo haitasaidia kitu chochote. Bajeti nzima ni dola 10,000 karibia 11,000. So labda mimi naweza nikaa na dola 2,000 kama milioni 4 labda au milioni 5, ambayo ni vyema hiyo milioni 5 nibakie nayo kwa ajili ya kufanya struggling ya kulipa deni kama nitakopeshwa. Lakini kama ataamua kunisaidia basi taidumkiza hiyo milioni 5 kwenye hiyo video. Yeah.
Kuna mtu anatusikiliza sasa hivi anaweza akasema kwa maana hiyo Baba Levo anaweza akawa hamiliki hata milioni 5 benki saa hizi hapa
Kumiliki fedha ni tofauti na kuzitumia. Unapokuwa unalipa video, unalipa nini, au sio bana? Ni matumizi. Au sio bana? Jamani, samahani kama naweza basi mngetupa gap tunanili. Au? Yeah. Umeona bana? Matumizi ya fedha ni tofauti. Unaweza kuwa na hela nyingi lakini kila hela ina bajeti yake. Mimi nina familia, nina watoto wanasoma shule. Watoto wangu tu wote watatu kwenda shule ni milioni 11, kwa sababu kila mmoja ni milioni 3,500,000 kwa mwaka.
kwa mwaka.
Mnaelewa vizuri? So ukisema uchukue hela ya ada ya watoto ulipie video, ina maana watoto watabakia nyumbani. Umeelewa vizuri? Huwezi kuchukua hela ya kuemea ukaenda kushuti video. Hela ya kuweza familia itakufa na njaa sasa. Huwezi kuchukua hela ya kodi ya nyumba ukaenda kulipa video. Ina maana utafukuzwa kwenye nyumba. So ni budget. Umeelewa vizuri? Ni budget, ni namna ya kuweza kubalance. Umeelewa vizuri? Kwa sababu hizo hela ni mshahara wangu wa mwezi mmoja, hiyo unayosema. That why kwa sababu that why ina maana kama Diamond atanikopesha, ina maana atanikata labda akinikata labda nusu nusu, labda hiyo milioni yake 20 na ngapi atanikata labda miezi 7.
Milioni 5 6.
Atakuwa amechukua hela yake. Umeelewa vizuri? So that why ndio maana mimi ninachoweza kukisema ni kwamba Mungu asaidie tushuti video kubwa, kwa sababu sitaki kushuti video ya kawaida. Na uwezo wa kushuti ngoma ni kali, naweza nikashuti tu video nimeegemea mti au sio bana, na dude likaenda. Lakini sasa hivi hatutaki kufanya biashara hivyo za hivyo za kubahatisha. Na ndipo hapo Diamond alipotuzidia seats. Unajua Diamond ndio mtu wa kwanza kutoka Tanzania kuanza kushuti ma video ma South Africa, manini manini kutuvuruga. Yeye na wakina AY. Umeelewa bana? Ndo alianza kutusanua. Umeelewa vizuri? Lakini sasa sisi unakuta tu mtu video ameegemea tu gari nini, video inaisha, video 600,000 700,000. Ukipeleka kwenye international television unajua kabisa kama hii ni local. Sasa bana, huyu ni mtu ambaye haelewi anachokifanya. So that why tunatengeneza movie. Yes.
Sawa brother, upo muda mrefu sana kwenye game ya Bongo Flava. Ngoma inaitwa Shusha. Kuna wasanii wengi ambao mshakuwa nao kwenye safari ya muziki kitambo hicho. Wengi sasa hivi kama wameshuka pia, hawapo tena, lakini pia wapo ambao wapo kwenye miaka hii miwili mitatu, lakini ukiwazungumzia unaona pia kama tunashusha tunashusha. Unadhani wao wanakosea wapi hawa wasanii ambao wanashindwa ku maintain ile status yao
Kwanza ku maintain status kwanza, cha kwanza kabisa ni bahati. Mungu akusaidie, kwa sababu unaweza kuwa unatoa mangoma makali lakini watu kama wakawa wana yani yanapita huku yanapita huku. Cha kwanza ni bahati. Ndio maana mimi namuomba Mungu sana sasa bana anisaidie, kwa sababu kama ni kuhangaika mimi ndio nimeshahangaika sana. Sasa bana, yani kwa nimehangaika sana sana sana.
sana?
So cha pili ni uwezo. Sasa tunarudi kwenye uwezo. Lazima uwe na uwezo. Lazima ufanye vitu ambavyo watu wanavipenda.
Epuka sana kufanya vitu ambavyo wewe unavipenda. Umeelewa vizuri? Usipende kujisikiliza wewe, sikiliza watu wanataka nini, watu wanahitaji kitu gani. Hiyo itakufanya uweze kusurvive. Lakini cha tatu, fanya mambo mengi. Ndio maana mimi ulikuwa ukinikosa kwenye music, utanikuta mara niko sehemu nafanya mambo ya vituko, sio utachekesha, si utafanya hivi, mara nimekuwa diwani, mara nimekuwa nani. Kwa hiyo kila unaponitafuta utakutana na mimi tu. Yaani story yangu ukikosa kwenye muziki utakutana madiwani wapigana Kigoma, nimo katika ngumi. Umeona bana? Umeelewa vizuri? So ni mfumo. Kwa lazima ufanye vitu vingi ili kukufanya uweze kusurvive. Umeona bana? Na ni vyema ufanye vitu vingi ambavyo vitawapendeza pia watu kuviangalia na kuvisikiliza. Yeah.
Umeniambia brother, inabidi ufanye vitu vingi ili watu waendelee kukusikia na kukuona kila siku. Kuna watu kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi wanasema Baba Levo unatumika, yataisha hayo, utakuja utapotea. Kauli kama hizo unapokutana nazo unazichukuliaje? Lakini pia wale ambao wanakuambia maneno hayo kwamba pengine unatumika na upande wa WCB unawaambiaje?
Mimi niseme tu wazi kwamba hakuna mtu yeyote anaweza kunizuia mimi kutumika, kwa sababu maana ya kutumika tafsiri yake ni kwamba ni kufanya kazi kwa mtu, au sio bwana? Lakini hakuna mtu yeyote anaweza kunitumia kama mimi sitaki kutumika. Sio kama unanielewa vizuri. Hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunilazimisha mimi kunitumia kama mimi sitaki kutumika. Umeelewa vizuri? So tafsiri yake ni kwamba kama ninatumika basi takuwa mimi nimeamua nitumike. Lakini wengi wanaozungumza hayo maneno ni watu ambao wana chuki na watu wengine ambao tunafanya nao kazi. Sasa huwezi kumzuia mtu mwenye chuki asiseme, lazima mwache azungumze. Lakini mimi naelewa, nafanya kazi yangu na msimamo na kazi yangu. Nimeajiriwa Wasafi kama mtangazaji, na kwenye mkataba wangu hakuna sehemu yoyote nimeambiwa kwamba katika mkataba natakiwa umtukane fulani, umseme vibaya fulani, umshambulie fulani, hakuna. Umeona bana? So cha msingi na cha muhimu ni kwamba ni kuhakikisha nafanya kile ambacho mimi nakipenda. Umeona bana? Na kufuata misingi ya kazi yangu. Nafanya kazi kwenye kipindi, kwa muda wa kipindi ukifika natakiwa niwepo kwenye kipindi, nifanye kazi kwenye kipindi. Lakini muda wangu wa kazi zingine nitafanya kazi zangu zingine. Yeah.
Ya, inapotokea huwa umemchana mtu, umemsema mtu ukweli, huwa inatokea tu kwamba ngoja nimchane na unachomchana ni kweli, au pia huwa ni mazingira tu fulani yanakuwa kwamba mtu fulani ngoja nitembee naye?
Kuna kitu ambacho nimeshakigundua. Watu wengi unajua unaweza kuwa muongo alafu ukajikuta wewe mwenyewe umeuamini uongo wako. Yaani umekuja hapo umedanganya watu labda bana posta huko kuna gorofa limeungua, au sio bwana? Alafu ukakaa kwa muda ukaona au limeungua kweli nini? Umeelewa vizuri? Sasa kuna watu walijidanganya kwamba wao ni wakubwa na baadaye wakajikuta wameamini huo uongo wao. Umeelewa vizuri? So ukija kumwambia ukweli mnaanza tena kubishana. Umeelewa vizuri? Mnaanza tena kubishana. Lakini pia kuna watu huwa wana technique. Mtu anaweza akaja akakwambia bana, mwanangu leo nimeingiza milioni 100 benki. Umeelewa vizuri? Anakuhadisia wewe, nimeingiza milioni 100 benki. Alafu baada ya muda unakuja washikaji labda wawili watatu wanapiga piga story, anaanza kuambia wale washikaji, mwanangu mimi leo nimeingiza milioni 100 benki. Kama muamini muulizeni mshikaji huyu. Na kata hata wewe mwenyewe ni yeye ndo alikuja amekwambia. Umeona bana? Na wewe kama usipoujua huo mtego unaweza kujikuta na wewe unaingia. Mchizi bana leo ametupia 100. Umeona bana, umekuwa shahidi. Umeelewa vizuri? So ukishakutana na watu wa design hiyo, ina maana tafsiri yake ni kwamba ni mtu ameshaamua kuidanganya akili yake yeye mwenyewe. All in all, Diamond ni msanii mkubwa sana, na wasanii 75% ya wasanii wa Tanzania wanatamani kufanya naye kazi Diamond Platnumz, au sio bwana? Lakini 20% ambao tunafanya naye kazi, 70% ya watu ambao wako nje au wanaotamani kufanya naye kazi wanashauri kwamba bana, kwani usitoke pale? Hivi mimi nitoke nisifanye kazi na Diamond, nikafanye kazi na nani?
Watu wanakushauri
Ukafanya hivi niache kufanya kazi na msanii namba 1 Tanzania, niende nikafanye kazi na msanii gani?
Nikafanya kazi na msanii gani? Nikafanya kazi na Shilole? Nikafanya kazi na nani sasa? Au sio bwana? So hapa nilipofikia ndipo ndoto ya wasanii, 75% ya wasanii Tanzania wanatamani kufika hapa nilipo. Na mimi hapa nilipo lazima nipashikilie sana, kwa sababu ndipo patakaponipa hela ya mziki wangu ambao nimehangaikia zaidi ya miaka 20 na haso kutafuta namna ya kujichekecha nifike sehemu. Umenielewa vizuri? Alafu unakuja kunishauri nitoke niende wapi? Hata kama mfano wewe ndio ungekuwa mimi mtangazaji ungeenda wapi? Yaani utoke hapo kwa mfano, usimuona hii jicho la ule unaofanya kazi ni media. Media zinatofautiana ukubwa. Umetoka jicho la hapa la Uswazi, umeenda labda umepata nafasi labda ITV, au umepata nafasi labda Clouds TV, au umepata nafasi labda Wasafi TV, ambapo ni TV kubwa sasa. Sasa mtu anakuambia bwana toka huko urudi tena.
Jicho la uswazi.
Umenielewa vizuri? So ni mfumo, lakini mimi niseme wazi ni kwamba hapa nilipo tapashikilia sana. Nataka nimalize WCB wote. Nimepiga na Diamond, nataka nikungute na Zuchu, Mbosso, Lava Lava, lakini pia mimi na wasanii wangu au sio bana ambao nimewasign, nina Snopa Big Sam Daddy, lakini na msanii wangu wa kike ambaye anaitwa OT. Au sio bana, ambao pia na wao nitahakikisha na wabeba na wenyewe wakanyaga hizi sehemu ambazo nakanyaga wapite.
Wapite kwenye nyayo.
Usishangae ukasikia Mbosso amefanya ngoma na OT. Yes, kwa lengo la kumbusi, au Snopa amefanya ngoma na Rayvanny.
Snow.
Yeah, that is, yeah.
Sawa, kuna cover inatembea sana ya Instagram ikiwa wewe na Snopa mpo. Ile cover kama imeleta story sana kwenye mitandao ya kijamii. Vipi kuhusu ile cover Baba Levo?
Nilitaka kuachia ile ngoma, lakini kutokana na pia hayo maneno, usifikie maneno yanayosema kwamba Baba Levo umetumwa umefanyaje, pia yanarudi mpaka inafikia hatua yanamkaraisha hata Diamond mwenyewe, kwa sababu Diamond anajua kabisa mimi siwezi kumtuma Baba Levo au sio bana, lakini wanaotengeneza hayo maneno kwamba Baba Levo ametumwa na Diamond ni wale ambao wanaitegemea kiki ya Diamond kuweza wao kutembea. Kwa hata ukifanya chochote wanakuambia hii ni mimi, Diamond amemtuma nishambulie mimi. Yaani ionekane tu yeye na Diamond wana competition.
Viti.
Umeelewa vizuri? Anajisingizia kila kitu. Umeelewa vizuri? Yaani Diamond akimnunulia gari Baba Levo watasema muona Baba Levo, Diamond amemnunulia gari Baba Levo ili kunionyesha mimi kwamba yeye anaweza kununulia wasanii gari kwa sababu mimi sijamnunulia wasanii wangu gari. Ni mfumo tu mtu anatengeneza ili mradi aonekane yeye ni competitor wa Bigi, lakini kisema kweli Bigi kashashindikana.
Kana pata nafasi moja ya kumshauri.
Mimi nimeishi, mimi ndo mtoto wa Kigoma, ni mbishi sana.
Umekubali kwamba Diamond kashindikana.
Yuko vizuri. Ana hela na ana uwezo, na ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka, hata kama ngoma ikimshinda kuandika, anao uwezo wa kumuita mtu yoyote akamlipa hela yoyote akamwandikia ngoma. Sasa mtu wa hivyo ni hatari. Ana uwezo wa kufanya video na mtu yoyote kutoka sehemu yoyote, au sababu na kazi ikaenda. Yes.
Sawa, sikuchoshe brother Baba Levo. Naamini huwa unatembea sana kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram. Nataka wasanii wa kike, sio wasanii tu kwamba wa muziki, wasanii tu watu ambao ni maarufu kwenye mitandao ya Instagram hususan ambao huwa wakiwa Instagram picha zao ukiziona unaweza ukashtuka, lakini ukikutana nao huwa ni watu wa kawaida sana na wewe unaweza ukaona tu kwamba sio piskali wala nini.
Yeah, ni kweli. Huwa kuna watu wa design hiyo, lakini sasa kwa mimi kwa sasa hivi nilivyoona kwa muda huu mfupi ambao nimekaa kwenye game, nimeona inabidi tu wasanii wawe hivyo, kwa sababu ukiwa mchafu ndo utachekwa zaidi. Umeelewa vizuri? Ukiwa mchafu ndo utachekwa zaidi. Sasa ni bora uwe hivyo. Mtu hata akija kukusema tu lele lele au bani wewe usimjali, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba ni bora ung'ae. Yeah. Kama ujiachie eti ndo natural si vitu gani gani, utachekwa sana.
Bora ung'ae. Sasa ambao huwa unaona Instagram tofauti, lakini huwa ukikutana nao ana kwa ana unaona huwa ni tofauti, yani watu wawili watatu.
Ni kichekesho, unajua ni vichekesho, lakini sasa kwa sababu imefikia hatua sasa imekuwa sio kichekesho, kwa sababu unafikia hatua mtu unazoea kwamba kila mtu sasa hivi anajiongeza, au sio bana, natural wameachiwa misitu. Umeona bana? Natural imeachiwa misitu. Lakini kiuhalisia kabisa nikwambie tu wazi, kiuhalisia msanii inabidi ajiedit kidogo.
Yes.
Edit ni sawa.
Anapokuwa kwenye public aonekane tofauti. Au sio bana? Na anapokuwa yuko nyumbani kwenye mambo yake aonekane tofauti. Yeah.
Sawa Baba Levo, project ni kubwa sana, inaenda audio, video umetuambia inakuja. Kutokana na ufanyaji wa kazi yako kutoka mwaka jana, mwaka huu pia, Baba Levo kwa ni neno baba la kwanza kwenye jina lako, lakini kuna msanii mwingine anaitwa H Baba. Kutokana na kazi ya muziki, nani ambaye tunaweza tukamvisha uhalali wa baba?
Sasa ukinifananisha mimi na H Baba, kwanza unakuwa umenikosea, kwa sababu mimi ni msanii mkubwa sana na nimekuwa mkubwa kwa kipindi kirefu, au sio bana? Na kazi zangu zinafanya vizuri sana, umeona bana. Kwa ukianza kunipambanisha tena na H Baba ni kama unanivunjia heshima, au sio bana? H Baba anafanya kazi zake, anafanya mambo yake, au sio bana? Tumwache aendelee na mambo yake ambayo anaamini yeye anamuingizia riski, basi ni mshikaji aendelee na mambo yake. Lakini mimi nafanya kazi zangu na kila kitu, na mimi niko vizuri sana this time. Sasa bana, ukizungumzia usizungumzie tu H Baba labda kwa sababu wewe unataka upate content.
Ile baba, yani tunataka ile neno baba sasa, yule baba.
Kwa nini hujasema Daz Baba? Umeelewa baba? Kwa nini hujasema Switch Baba? Kwa nini umeleta H Baba? Kwa sababu unataka kutengeneza content. Lakini mimi nikwambie tu wazi, mimi sio kupambanishwa na H Baba kwa sasa hivi. Kwa sababu mimi niko katika zile top 10, niko mle. Ngoma yangu hivi na wewe tunavyoongea kwenye trend iko namba 5.
Ndio.
Au sio bwana? H Baba yuko namba ngapi? Sasa usinifananishe na hivyo vitu. Au sio bwana? Tunapambana kutokana na hali. Nikishuka akipanda mimi nitaonekana wahovyo, yeye ataonekana yuko juu. Lakini kwa sasa hivi mimi niko juu, atulie. Au sio bwana? Asubiri asikilize kazi zangu, kwa sababu unajua kazi ya mtu ikishakuwa ni kali, hata kama uitaki utakutana nayo tu. Kwa sababu huwezi kuamrisha ma DJ club wasipige, utasikia. Ukikataa, ukipita kwenye radio, umefungua radio yote utaisikia. Yeah. Na nitumie pia media hii kutangaza kwenye media zingine kwamba wimbo ni wa Baba Levo featuring Diamond. Au sio bwana? Sio Diamond featuring Baba Levo. Kwa hiyo ni nyimbo, ni ngoma yangu. Naomba wapige ngoma yangu. Waache bifu, waache chuki, kwa sababu mimi naamini media zote nimefanya nazo kazi vizuri na sijawahi kugombana nao kwa chochote. Wapige kazi yangu, ifike mbali. Biashara imekwisha. Sina ugomvi na media yoyote, na wala hiyo media sijitengeneza kama ina ugomvi na Baba Levo. Sitaki. Yeah.
Sawa bro, chupa wiki hizi hizi bosi akiweka mzigo tutegemee.
Chupa, Mungu akisaidia next week tunaachia chupa. Siwezi kuchelewesha chupa, huwezi kuchelewesha pilau. Sasa next week tunaachia chupa na Mungu atasaidia, itafanya vizuri kwa sababu ni video ya msanii mkubwa plus msanii mkubwa kidogo.
Msanii mkubwa na msanii mkubwa kidogo. Namba 1 trending YouTube tutaikamata ikidondoka tu.
Na uhakika 100% kwa sasa hivi audio ikienda hata hapo ilipoenda kwenye top 5, yani katika nyimbo 50 bora zinazosikilizwa sana Tanzania iko namba 5. Wasanii wako milioni 3.5 Tanzania nzima, niko namba 5. Basi mimi ni hatari.
Hatari.
Mimi ni hatari sana.
Sawa, tunashusha bro. Mimi nakushukuru kwa time yako, nisikuchoshe.
Na hata hiyo ukiangalia, hata nilipoachia ngoma za wasanii wangu, kwa mfano nilipoachia ngoma ya OT Time iliingia kwenye trend ikashika mpaka nafasi ya 42 sijui. Umeelewa vizuri? Ilikuwa ni kitu kikubwa sana kuingia kwenye trend, msanii mchanga ndo ametoka na kila kitu anaingia kwenye trend. Nilipoachia ngoma ya msanii wangu wa kiume Kabugubugu ya Snopa ikaingia kwenye trend mpaka namba 32, 31. Umeelewa vizuri? Katika nyimbo zote Tanzania yenyewe ikawa namba 31 YouTube. Brother, lazima urespect hicho kitu. Yes.
Audio tupo namba 5.
Tupo namba 5. Sasa hii inanifanya najisikia raha sana. Najisikia raha sana. Hapa sasa hivi hata nikigongwa na gari sisikii maumivu. Nasikia raha sana.
Sawa bro bana, nakushukuru kwa time yako.
Haya, hamna noma. Poa.